Awo, wo, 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 wherever you are watching us from, karibu tena zaidi Kamachu TV. I thank you so much for making us number one. Guys, you know what? We are back on the road. Wakati huu tunaenda hadi kaunti nambari 32, yani Nakuru County. Tunasema kwamba adventure continues.
Kujeni, zimekauka.
Haya, tuko katikati na hawa wameishiwa na mafuta hawa.
Imeronga. Usisikiage tu story, tembea baba. Ana kama Mau Mau.
Hiyo mvua bwana.
Mvua
It was nice. Yes. Yeah. Love you.
Na kama kawaida, utamu wa safari ni kwenda kwa wingi, na hii leo tunaenda na wanayouth wa St. Anastasia AIPCA Waso. Wenyewe wanasema kwamba sherehe ni sheria. Na kama kawaida, watu waliamka mapema saa 9, watu walikuwa on. Hebu kabla ya tuanzie safari, turudi nyuma usiku wa kuamkia hii leo, ambapo mambo yalikuwa ni kutayarisha vitamu ikiwemo chapati milioni 1. Lakini hapa naona ndio mara ya kwanza kuzipika chabo. Niliona maajabu. Tuachane na hayo ya chapati milioni 1 na tuanzie safari, na stopover yetu ya kwanza ni hapa Thompson Falls ndani ya kaunti ya Laikipia chini ya uongozi wa gavana Joshua Irungu. And the fall is so, so good to look again and again, yani amazing.
So watu wangu, sasa hivi tuko katika maeneo ambayo inajulikana kama Thomson Falls. Hapana, lazima tushuke nayo, eh? Very beautiful place to be. Kenya is beautiful. Kitu kumenyesha, mambo ni noma, mambo ni moto. Hey, huku ni aje? Kuna matope hivi, kuna matope ba.
Hello guys.
Hello guys.
Hi. Kamachu's YouTube channel. Na subscribe please. Subscribe please. Yeah. Love you.
Hey, mmoja wetu hapa amelemewa kushuka.
Kupanda na kushuka wanasema kwamba is not for the weak, lakini timu ya wanawaso ilisema ni kushuka nalo na kujipa raha wao wenyewe.
This is Makandi. Tumekuwa kwa Thompson Falls na saizi as you can see nimesweat. Ndio tumetoka huko chini. It's so fun. Guys, come and enjoy yourselves. I'm so tired, that's why niko out of breath.
Bye guys. Bye bye. See you. Thank you.
Kutoka hapa tunaelekea moja kwa moja hadi kwa shrine. Hapa watu hufika kuomba. The environment is so cute. Just take a look, man. Hapa kuna mambo mengi, ni kuangalia tu kwa macho na kuondoka, lakini picha lazima. Kwani iko nini? The next stopover ni Menengai Craters, mahali ambapo is the largest volcanic crater in Kenya na ya pili katika Afrika. Eneo hili huenda likawa eneo kubwa la kuzalisha umeme humu nchini kupitia geothermal. Lakini Gen Z wenye tulikuwa nao anasema kwamba serikali inafaa kujenga kitu interesting ya kuangalia anapofika hapa. Sisemi kitu mimi.
Fiti so far. So far so good. We have been here to Menengai Cave, Menengai Crater, and it has been awesome. The magma is really magmaring and things are good over here, but this is a great place to be in. So I tend to think we need to come here as Kenyans, and I know a lot of Kenyans don't know about this place. They need to come and do some great researches about the eruptions and everything so that they may not be hearing them in the news as we saw it on DRC Congo. So we need to come and know the precautions and everything to take care of, and we shall surely have a blessed and a good time over here. So welcome to Menengai Crater.
Tuache na haya ya Menengai Craters juu naona inahitaji geography nyingi tu, na acha sasa tuingie Mau Mau Caves, tuone mahali ambapo Mau Mau walikuwa wanajificha. Tupo katika eneo ambapo inaaminika kuwa wale watu ambao walikuwa wanapigania uhuru wa Kenya, yani the Mau Mau fighters, walikuwa wanaishi katika maeneo haya ambapo tunaweza kuona mashimo ambayo walikuwa wanajificha ili wasiweze kuonekana na wale wakoloni ambao walikuwa wanawasaka usiku na mchana. Ilichukua ujasiri ili kuweza kupigania taifa hili la Kenya. Kwa hivyo kutembea kwingi unaona mengi. So tembea hapa maeneo ya Nakuru uweze kutembea Mau Mau Caves uweze kuona mambo mengi ambayo alifanyika wakati huo. Basi usisikiage tu story, tembea baba.
See for yourselves. Mwenye macho haambiwi tazama jamani. Huku ni caves. Yaani mashimo yale Mau Mau fighters walikuwa wakijificha wakati huo. Kujeni muone jamani, come and see for yourselves.
Wakati wa kukwea mlima. Acha tuwaone. Haya, ukiteleza unarudi chini ba. Haya. Lazima tupambane bana.
The struggles bana of Mau Mau, twende. Very nice. Si rahisi. Noma noma noma. Mau Mau walikuwa wanapanda hivyo pia. Unapanda kama Mau Mau.
Na kama kawaida unapotembea kaunti ya Nakuru huwezi pita tu Naivasha, yani Vasha. Juu mengi ya kufurahisha macho ikiwemo Hell's Gate ipo. Hell's Gate ni maajabu tupu. Kwa mfano, unapata kuona maji moto ikitoka juu ya mlima. I've never seen that.
Wow, bado tunazidi kutamba na kujionea mengi tu katika eneo la Hell's Gate, ambapo basi tunaenda kuingia katika hell yenyewe. Si kama nenda kule kwa shetani ama ni gani, lakini mambo ni mengi ambayo tunatazamia kuweza kuyaona katika ziara yetu kaunti ya Nakuru, kaunti nambari 32. Kenya is very beautiful. Na kama unavyoona kwamba tunazidi kuingia Hell's Gate ndani kabisa. Lazima kwamba huu ndio mwanzo, lakini maajabu ambayo tunazidi kuwashuhudia hapa. Cheki bana. Mambo ya Mungu ni ya ajabu. What is this bana? Mama wanafaa wafuke, watuambie hizi ni nini sasa hizi? Kwa sababu mambo ni mengi. Tembea Kenya uone mengi. Awo, bado ndio mwanzo. Tunazidi kukipiga. Ha!
Uongo.
Walai ni moto.
Ila ni yule atulekelea
Maajabu haya.
Na inatoka wapi?
Eh?
Kwa mlima.
Sema ati mtu anatisha moto.
Sasa ni line
Tuposhe ama?
Kuja ning'are, wacha nikuje ning'are. Mchukue nilikuwa naosha miguu.
Kuleta mayai hadi nyinyi watu wa nini?
Yetu ni mlima ambao unatoka maji, na sio tu maji, ni maji ambayo ni maji moto. Basi inakuwa ni maajabu hata zaidi. Inakuwaje maji yanatoka kwa mlima ikiwa moto? Hell's Gate iko na mambo, iko na mambo.
Nimekuja nikaona kuna mahali kuna maji moto na nimeshangaa ni aje maji inatoka kwa mawe na imechamuka. Na ukienda kwingine unakuta mahali maji kuna baridi, lakini huku leo nimepata maji kuna moto. Ni kama vile mtu anasikia ukikuja na mayai mbichi unaweza weka na ichamuke na ukule saa hiyo hiyo. Na hiyo maji nikaa imechemshwa, lakini nimeshangaa sana.
Sio maajabu.
Ni maajabu sana hiyo maji, nimeona hiyo maji ya leo ni moto sana la.
Is very warm just because of the eruption from the rock. So my dear friends, this is just warm water in Hell's Gate.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Hey!
Basi mpande.
Na sasa ni wewe unapaswa upande wewe watombe bwana, ndio uende ukituchukua neke.
Kimreda huo.
Enda, enda, enda.
Wapi sioni?
Cheza na simu mpaka utuone. It was nice.
Tofauti katika eneo hili la Hell's Gate. Hata milima ipo. Tumeona maajabu. Naona kama kamrembo hapa nako very single.
Nimechoka.
Hello, hello baby girl.
Hi, hi.
Unafilaje?
Nafeel poa.
Aha. Uko single ama uko taken ama uko
Sasa hapo ndio siwezi ongea.
ama ni complicated?
Ni complicated sana. Siwezi jibiwa. But niko tu.
Uko furahia maisha.
Yes.
Yeah. Live well. Live well. Naomi?
Yes.
Panda mlima bana.
Hey,
Kwea mlima. Unakasikiaje?
So tiresome.
Eh. Mambo ni matamu haya. Eh.
It's very enjoyable by the way.
Kenya ni tamu. Eh.
Baada ya kuzurura Hell's Gate na kupiga picha zaidi ya 1000, Tukaamua pia kufika Lake Naivasha, sio kutega samaki au kuogelea wewe, lakini kubebwa na boti. Sijui ni boti ama ni nini, kwa tunaita canoe.
Haya basi, tumevaa sasa tunaingia majini sasa. Nahofia bana. Inaitwa water phobia. Lazima tuingie huko bana. Lake Naivasha. Very nice.
Imeisha mafuta.
Haya, tuko katikati na hawa wameishiwa na mafuta hawa.
Imeisha mafuta. Imeroga.
Imeroga bana.
Makasi ameishiwa na mafuta.
Our cousins.
Your bad luck will
Wameishiwa na mafuta.
Our cousins.
Wewe tupa hiyo mate.
Wameishiwa na mafuta.
Si wamesema ni mafuta imeisha, hujasikia?
Roga.
Lakini tunatumaini watapata mafuta.
Eh?
Lakini sijui shida ni gani. Sasa mambo itakuwa vipi?
Watu wangu, no doubt it was so so amazing, enjoyable, fantastic and forever be memorable. Watu wangu, take your time na utembee Kenya. Until next time, the adventure continues ndani ya Kamachu TV. Wanawaso, thank you so much. Kaboom.